Mtazamaji wa PMTV bwana, kama ilivyo kawaida, unapokuwa unaiona sura hii basi unajua yale masuala yote ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania yanakuwa yanazingatiwa vyema kabisa. Petro Mzigu langu jina, na hii leo tukiwa na nguvu kubwa kabisa ya PMBet ambao wao kupitia pmbet.co.tz wanakupa nguvu wewe ya kuweza kushinda vibunda. Wametuwezesha sisi kuondoka maeneo ya Kinondoni mpaka kuja hapa ambapo tumemfuata Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa, na unafahamu akiwepo Ricardo Momo basi kinachokuwa kinazungumzwa ni futiboli. Mtu wa maana kabisa weshe.
Naam, Sheikh, niambie.
Kwema kaka.
Kheri, niambie.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Na ilikuwa ni ugawaji wa tuzo za mchezaji bora wa dunia wa Ballon d'Or. Bwana, ukija hapa Tanzania tunapozungumzia tuzo za mchezaji bora, Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo hivi sasa currently ina wachezaji wengi waliokusanya tuzo ndani ya Yanga na nje ya Yanga. Ina MVP wawili wa ligi ya Ivory Coast, ina MVP wa ligi ya Tanzania kwa maana ya kwamba yule yule Aziz Ki alichukua Ivory Coast na huku, lakini na kina Ibra Bacca, kina Dickson Job ambao kwa misimu miwili wamekuwa wakichukua sana tuzo. Ubora ambao Yanga wameutengeneza na hivi sasa ligi katika hii mizunguko ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, of course mizunguko ni 10, lakini Yanga wakiwa kwenye mzunguko wa 8, ni wazi kusema kwamba itakuwa ngumu kwa timu zozote zinazoshindana na Yanga kwenye ligi kwa msimu huu kufikia ubora ambao wako nao Yanga, pengine hata kupindua ile nafasi ambayo wako nayo.
Ya, sasa mara nyingi timu bora mara nyingi yani kuperform katika ubora yani katika ubora kuwa na form bora kabisa ile. Yani unachuma matokeo huku ukiwa na form bora kiwanjani ni misimu mitatu mpaka minne.
Okay.
Yani hapo kuna vitu viwili, kuna ku maintain na kuwa na performance bora kiwanjani na yani matokeo yanaendana na performance bora uwanjani. Alafu kuna hatua unafika una maintain tu kupata matokeo.
Okay.
Yani una maintain tu ubora wako, lakini ile performance inaona kabisa kwamba sasa hivi Yanga ukiangalia wapo kwenye njia ya ku maintain
matokeo.
Yani ubora wao. Yanga ukiangalia performance yao tofauti, yani katika msimu huu toka ulivyoanza performance ya Yanga nimeiona bora kabisa takriban mechi tatu kule South Africa dhidi wale Kaizer Chiefs na Azam ile finali na Simba nusu finali. Lakini mechi zote hizi Yanga ame maintain, labda kidogo, labda na hizi za klabu bingwa, hizi mechi za klabu bingwa wamefunga magoli mengi. Lakini mechi zote hizo za nyuma zingine hizi za kwenye ligi hususan Yanga ame maintain tu, wame maintain matokeo yao.
Si kwamba inachagizwa na ugumu wa ratiba walionayo kama anacheza back to back.
Sio ugumu. Huu ni msimu wa 4 she. Kuna mihimili pia ya wachezaji, kumbuka. Na lazima ile mihimili iliyokuwa nayo yani inakuonyesha dalili kwamba tayari wanahitaji zile sehemu kuna nifanyaje kuzikava. Yani kuna sehemu inahitaji yani ambayo ni mihimili ya Yanga, basi inahitaji wapate watu wa kuja sasa, sio kuwatoa wale wawepo, ili waje wengine sasa wenye nguvu zaidi mawili wasaidizane, au sasa yule atoke pale aingie mpya yeye akiwa bado yupo nje. Ushaba mzuri.
Nishakufahamu, lakini najaribu kuangalia kwa namna Yanga ilivyo, unaweza ukapata shida kuona ni mtu gani anaweza akareplace pale.
Hii inakuonyesha unajua yani, unajua timu inaposhuka mara nyingi ni pale unapoona utamu zaidi.
Okay.
Ndio timu inaposhuka zaidi.
Pale unapoona utamu
zaidi, ndio timu inaposhuka. Mfano nakumbuka Real Madrid mwaka jana alimfunga Barcelona michezo yote mitatu alimfunga. Mwaka huu kamuongeza Mbappe, unaonaje? Unasema Madrid sasa ndio kala nne Bernabeu. Maki pale utamu unapozidi ndio timu pale inapoelekea. Yani sio kila nyakati za watu bora unaweza ukapata kitu bora.
Kwa hicho unachokizungumza, kesho wana mchezo dhidi ya Singida Black Stars pale New Amaan Complex Zanzibar. Yawezekana Singida wakachukua hii advantage ya kuendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi.
Yani ndio nikwambia Yanga Yani haikushuka, fahamu vizuri, haikushuka. Kwa hiyo kushuka ingekuwa hapati kabisa matokeo. Yani Yanga sasa hivi hawapo kwenye ubora wao, nifahamu. Najua naposema ubora maana hawapo kwenye performance bora ile tunajua Yanga, bali wapo kwenye ku maintain ile ku maintain nafasi yao. Maana yake wanapata matokeo na wanapata alama nzuri tu. Toka huu msimu umeanza Yanga jana kafungwa mechi moja tu tena na Augsburg ya Ujerumani, tena friend game ile. Maana yake wana maintain ule ubora wao wa kupata yale matokeo. Isipokuwa tu kichopotea tu ni ile performance bora yao ile tulizoea Yanga kwamba wanakufunga huku wakiwa na performance nzuri, unaona kabisa kama hii Yanga sasa ndio ambacho kidogo kimepungua. Maana yake hii inakuonyesha kwamba inaelekea ukiwa una wakati unachuma matokeo tu, unachuma matokeo na unaheshimu pointi 3 kuliko performance. Hapo pia kuna dalili ya wapi unakwenda kuangukia. Sasa mawili hapo, urudi uiwae ile hali, ugundue nini shida yake ni nini, uondoe ile shida, au usipogundua uje uangamie kabisa. Ndipo sasa unaanza sasa kwamba wazee wengi usha mzuri hapo sasa, ili sasa maka usipoona mwenyewe utaonesha sasa na watu kwamba timu ishafanyaje.
Au ameridhika
Yani usipoona wewe, sio mfano kama Simba walikuwa hawaoni viongozi, wakaja wakaoneshwa na wapinzani kwamba timu ishachoka.
ni ya picha tu.
Ishachoka hii, hawajaamini, wakapiga mpaka 5, ishachoka hii. Wakaona yeye kumbe kweli msimu huu ameamua kufanyaje kwanza upya. Maana usipoona wewe utaonesha. Sasa Yanga ndio wapo katika hatua hiyo, sio ni wabovu, yani bado wapo kwenye ubora wao, ila ubora wao sasa hivi unaona kwamba hata aina yao ya matokeo wanavyoshinda mechi zao, jinsi wanavyopata matokeo yao, jinsi wanavyocheza na wapinzani wao imekuwa tofauti na msimu uliopita. Yanga alikuwa na maintain, yani mpinzani ana maintain kiasi mpaka anasema Yanga nao jamaa too much. Sasa hivi wanachukua tu alama 3. Juzi mara goli la Baleke li watu mali alhamdulillah wamshukuru Mungu asante. Yanga haikuwa vile. Yanga haikuwa vile. Kwa sasa hii maintain iliyobaki hii kuna bishara inakuonesha hii. Sasa usipoona hapa wewe, usipoona hapa wanakuja kukuonesha watu.
Kwa kuangalia kile ambacho anaenda kukifanya siku ya kesho, pengine ubora wa hizi timu mbili binafsi unaozungumziaje? Singida ambayo haijapoteza mchezo, mechi 8, 7 ameshinda, moja ametoka sare, lakini Yanga mechi 7 wameshinda zote.
Yani wanasema current Yanga ni timu bora kwa sasa hapa katika ukanda wetu wa East Africa. Mshauri nzuri, yani Singida hauwezi kusema kwamba ni timu bora, bali wana performance, yani wana form nzuri katika hizi mechi. Fahamu vizuri. Yani ubora Yanga ni timu bora. Ila katika form ya mechi hizi 7 8 hizi Singida na form nzuri. Kwa hiyo form hauwezi kuilinganisha na wanasema na ubora na ubora la siku moja. Ili sasa Singida tuweke katika level ya ubora kama Yanga, inahitaji na misimu miwili ama mitatu wafanye kama hicho ambacho nacho kifanya, au wamalize katika msimu mzima. Sema msimu sasa Singida safari ni timu bora.
Lakini wachezaji na benchi ambalo linaweza lika
Yani kuwa na wachezaji sio tofauti, yani kuwa na wachezaji kitu kingine na kuwa na timu ni kitu kingine. Singida hafikii ubora wa Yanga waliokuwa nao, kwa sababu ubora wa Yanga haukuja tu kwa kuwa tumewaona. Ubora wa Yanga wametuonesha wao ni wabora, sababu mambo mengi wametufanyia Yanga. Kwa hiyo Singida naye anatakiwa aoneshe katika msimu huu, sifa mzuri, nini atavuna na wapi atamaliza. Sifa mzuri. Sasa baada ya hapo tutasema kwamba sasa Singida Black Stars hivi ni timu bora. Nao Singida Black Stars ni timu ambayo ina fomu nzuri. Sifa nzuri, ndio maana mpaka sasa hivi wako wapi? Pale. Sasa kutoka kwenye fomu, watakiwa utoke kwenye fomu uje kwenye kuwa timu bora, namna utavyoleta ushindani katika ligi. Sio mechi 5 tu, yani msimu mzima. Mfano Azam msimu uliopita watu wengi waliwapa matumaini msimu huu kutokana na ushindani ulioonyesha msimu sio mzuri. Sio mzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaanza na performance nzuri. Sio mzuri, hajakuwa na matokeo mazuri katika mechi za mwanzo mwanzo, lakini sasa hivi kidogo at least wanafanyaje? Wanaonyesha ile hali yao kama Azam FC. Kwa hiyo nao sasa msimu tuone hicho walichokianza nacho watamaliza nacho. Sio nzuri, Wakimaliza nacho Ndio tunaweza sasa msimu ujao akasema sasa jamani, Singida wana timu bora. Shawa nzuri kwa sababu tumeona walichokifanya nyuma. Lakini kwa hizi mechi 8 hizi, mechi 9 hizi, zipo timu nyingi zishafanya mambo kama hayo. Timu ushafanya hata kina Coast kufanya hivyo vitu. Unakumbuka msimu usikose mpaka juu kule naye. Faka si msimu kama huu au kuna msimu mmoja ashafika kule juu akanafukuzana na majiant wale kule juu kabisa. Shamba mzuri eh. Kuna timu isha kuongoza mpaka nani ligi kabisa. Lakini majiant walivyorudi vipolo vyao wakashushwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida kuwa na form nzuri. Shamba nzuri. Sasa lakini lengo sio kuwa na form, lengo tunataka ubora.
Kwa hichi unachokizungumza ni kwamba Singida wako kwenye form nzuri, Yanga wana ubora. Kipi ambacho kinaweza kikampa nafasi mtu ya kushinda mchezo pindi timu zenye namna hizi zinapokutana?
Sasa wakati huo sasa hapo hiyo form inaangaliwa form tofauti na ubora. Ushafahamu mzuri eh? Lakini pia mwenye ubora naye sasa anaweza kama mbora lakini sio na form nzuri. Ndio kama Yanga na ukimwangalia hana form nzuri, si ndio eh? Lakini ana ubora. Ndio maana anapata matokeo. Sasa kuna siku inaweza ikaklik yote hiyo. Mwenye ubora afu akaa na form nzuri. Umeona tofauti hapo? Ndio baada anapokutana nao. Sasa lakini wewe mwenye form kwa kuwa bado uko timu bora, kwa unategemea ile form yako sasa. Yaani ubaki na ile form ile ile. Sasa huyu sasa anaweza kukuta ana form siku hiyo afu ana ubora. Hata ukikompare kwa wachezaji tu wa Yanga na Singida, mbingu na ardhi. Yanga anahitaji kwanza, yani kuna yani ukiacha tu ule ubora wa klabu pia wana quality. Shamba nzuri. Sasa kuna siku unakuta klabu ina timu inakuwa ina ubora, ina form, alafu na quality imeclick. Yaani Pacome kamka vizuri, Aziz Ki kamka vizuri, Chama kamka vizuri, Max hii inakuwaje? Tabulianza kimisla nkabuti. Umeona hapo so? Na ndio maana Yanga zile mechi nyingi za kuziangalia unakuta ukiachana na ubora wao, ukiachana na form, kutokuwa na form, quality zao pia zinaamua. Quality inaamua. Mfano kama mechi ya juzi ya Tanga ile ya wapi Arusha, ile quality ya nani ya Baleke katika position imeleta matokeo. Na mechi nyingi sana imeleta. Juzi na mechi na Simba ile quality ya Chama na Max Nzengeli imeleta shamba nzuri eh. Lakini kuna mechi ukiangalia kabisa kama hii maisha bila bila. Kwa sababu unaona kabisa huoni nani anajua kuamua mechi. Sasa timu ikishakuwa namna hiyo ni ngumu sana kucheza nao hata uwe na form kiasi gani.
Moja kati ya maeneo ambayo Yanga wanajivunia hivi sasa ni eneo la ulinzi, kwa maana ya kwamba Djigui Diarra pamoja na walinzi wake wakati na wapembeni hawajaruhusu bao lolote kwenye ligi, na ni jumla ya michezo almost 10 hivi, mashindano yote hawajaruhusu bao lolote. Lakini wanaenda kukutana na Singida ambayo ni ya pili kwa ufungaji kwenye ligi, ukitoa Simba yenye mabao 16, Singida mabao 13. Haiwezi kuwa threat kwa namna yoyote mbele ya safu.
Sikuangalia sana, lakini kuna mechi baadhi nimeona Singida nao. Unajua kuna timu hazikushangazi kutokana na zishai kuwepo kipindi hicho na kuna mambo washawahi kuyafanya, alafu kuna sehemu wakaja wakastaki. Singida hawa walishai sana hata huko nyuma huko, kuna msimu washawahi kuanza vizuri sana, mechi takriban 4 5 wameshinda vizuri. Kwa hiyo yani licha ubora wa Yanga wa madefender wao nikiangalia unaweza kusema kwamba nakutana na Singida labda kutakuwa na ugumu labda. Kwenye mpira of course yote inaweza ikatokea kwenye mpira. Unaweza kufungwa hata timu dhaifu, kaifunga goli 8 lakini naye ikapata goli 1. Tena likawa zuri kweli hilo goli. Ni vitu vya kawaida. Na hii lakini game unaichukulia katika hali gani? Hii game Yanga ukichukulia kama ni ya kawaida au Singida nao ukichukulia kama ni ya kawaida itakuwa itawa cost wote wawili. Hii game sio kawaida sababu game hii ni inakwenda kuamua nani anakwenda kukaa juu zaidi. Sababu Yanga licha ana kiporo, maana yake akishinda polo vyake anakuwa anakaa juu, si ndio? Lakini juu unakaa, unaweza kukaa juu lakini yaani hauko mbali sana. Na Singida naye anajua Yanga akishinda polo vyake atanipita mimi. Sasa ili asikupite sana au asikupite kabisa, hii game ndio inatakiwa wacheze. Kwa ushindi kwa Singida ni muhimu sana na ushindi kwa Yanga ni muhimu sana. Ushindi kwa Yanga kujipa wakati mzuri kwamba hata unapokaa juu Kwa pointi nyingi zaidi inakuonyesha kwamba sasa yani wewe una nafasi gani ya kuwa bingwa katika ligi. Lakini inapokupa nakuja. Lakini inapokupa yani ukifanya upate matokeo ambayo sio mazuri, kwa itazidi kukupa pressure. Kwanza unamfanya wapinzani wako wale wakubwa wenzio wakusogelee, na huyu ambaye ni mpinzani huyu mpinzani mpya ambaye ana form sasa, utazidi kumpa nguvu zaidi sasa ya kujiboresha zaidi. Kwa hiyo itatoa wakati mgumu kwenye nani kuwa bingwa.
Hivi Yanga kinawakumba nini pale mbele? Kwa sababu Dube watu walikuwa na matarajio makubwa, lakini mpaka saizi bado hajadeliver. Same kwa Clement Mzize.
Ndicho nilichokwambia, yani mara nyingi
Timu nzima ina
kwa sababu unajua kuna wakati si ile naniliu ile teamwork ile ule ubora ule performance bora ile ilikuwa inarahisisha mambo. Sasa kuna muda sasa ile inakuwa inaondoka ile. Kwa hiyo unakuta ikishaondoka ile unakuta sasa kile kitu tunachokifanya hakina nyakati nzuri kwa upande wenu, si ndio? Si Dube tu. Yanga tu wengi ukiangalia nafasi nyingi sana Yanga azipoteza jua msimu huu, nyingi sana azipoteza, ambayo ilikuwa ni ngumu kwa msimu ambao uliopita. Ilikuwa kila nafasi Yanga anafanyaje? Si ndio? Kwa hiyo sasa nafikiri huenda ikaja chama nzuri, huenda ikaja labda ikaklik baadaye, yani unajua unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, au ikaenda ikaja inaonyesha biashara kwamba wapi napoelekea. Ni vitu viwili hivyo bwana, ikakaa sawa au bwana wapi tunapoelekea. Kwa wapi tunapoelekea maana yake hapa sasa kuna sehemu zinahitaji zifanyaje, zikaziwe nati ili timu iweze kuwa strong zaidi.